Au wananisumbuaga mimi nawa push.
Unaona?
Chama la kwanza, kwa nini nimeimba maisha?
Mm.
Nimeona mazingira watu wenye wanaishi hemo, nikasema hata niimbe vitu watu wenye wanaishi hemo, si ndio?
Mm. Mm.
Wa journaliste, bafana, yani chenye mtu yani napenda mtu aniambie vibaya.
Mm.
Kwa sababu gani? Ukiniambia ni comment mbaya zitanifanya nakuwa na bidii ya kuendelea.
Mm. Mm.
Kweli ni sifichi, napenda nyimbo za hip hop.
Top 2 wakina B-Face on the floor.
Ndo zenye zina.
Platform Show. Platform Show.
Naam, naam, naam. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu lako wewe ambao unatutazama popote pale ulipo duniani. Hii ni Platform Show kama ilivyo ada, na mimi ni Mvano mtangazaji. Ebane, katika exclusive interview ninaye B.Kobra kumrazi, ni mmoja kati ya wasanii wa kike ambao wanachibukia na wanafanya vizuri sasa hivi, wana magoma yao ambao ni mazuri. Kama utapitia channel yake ya YouTube unaweza ukahakikisha kile ambacho ninakizungumza hapa. Ana goma lake sasa hivi limetoka hivi karibuni kama wiki moja hivi iliyopita, linalofahamika kwa jina la Maisha. Da! Kwanza karibu kwenye show.
Asante sana kabisa.
Upo vizuri? Umependeza sana, tofauti na marappers wengine ambao tunawazoea wanakuwaga kiume kiume sana. Unaona wewe uko tofauti.
Ala, mimi leo nimevaa kiume, uone.
Ah, kiume sawa, lakini muonekano sasa umeona kama umpendeza
Tumejipaka. Ya mwanamke ni kujipaka bro.
Maisha. Maana ngoma zako za hivi karibuni ambazo zimeisha baada ya Maisha zilikuwa ni ngoma ambazo sijui tuseme ni kuchangamka au ulikuwa kuchana sana, lakini sasa hivi umeingia kwenye Maisha. Kitu gani ambacho kimekusukuma kuimba nyimbo za kijamii zaidi?
Chama la kwanza, kwa nini nimeimba maisha?
Mm.
Nimeona mazingira watu wenye wanaishi hemo, nikasema hata niimbe vitu watu wenye wanaishi hemo, si ndio?
Mm. Mm.
Yaani kwenye dunia kuna watu wanakuwa wana pesa, si ndio? Afu wanajiona eti kama wao ndo wao, ila wajue kama mbele zitawaishana.
Mm. Mm.
Na watu wenye hawana pesa, ila wasikate tamaa, mbele watapata.
Mm.
Ndio.
Na nimeona kwenye video kuna matukio kadhaa ambayo umeyaweka, ambao wanafanya kazi ndogo ndogo, kuna ambao wanafanya kazi ya kiofisi. Nimeona matukio mengi mengi pale ambayo yapo kwenye video. Hivi idea ya video ni wewe ndio uliitoa au ni director?
Idea ya video imetoka kwangu, ila nimekaa pamoja na director, nikaleta idea zangu na akaleta zake, tukabananisha.
Mm. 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 Afu bana, mimi na kitu ambacho nakipenda kwako ni kwamba nyimbo kama tatu ambazo umetoa hivi karibuni zina video, afu una nyimbo moja ambayo haina video.
Ndio.
Management yako ndio inafanya kitu kama hiki au ni wewe uwezo wako wewe kama wewe?
Chama la kwanza nashukuru Mungu, niko na mtu wa kunisaidia, niko na management inanisaidia.
Mm.
Yaani video vyote ni yeo. Mimi sina uwezo wa kufanya video.
Okay. Afu management yako ni nani kiongozi ambaye anaongoza?
JJ.
JJ ndio ambaye anaongoza. Yuko hapa hapa nchini au yupo nje ya nchi?
Hapana, nje ya nchi.
Okay. Na makubaliano yako wewe na yeye yako vipi? Mm?
Ni secret kati yangu mimi na yeye.
Mm. Sio baadaye pamoja malize swala la kunyonyana, alikuwa na mdhulumu nini na nini, eh?
Hapana kweli.
Sio kishikaji sana au kimapenzi sana?
Hamna.
Mm.
Ni mtu mwenye iko na roho nzuri, aitaka kunisaidia bila hajanijua vizuri, ila vraiment namshukuru sana kwa sababu ni mtu mwenye sio watu wengi wanaweza kuitika kusaidia mtu.
Mm. Mm.
Vraiment asante sana, mshukuru sana.
Mm. Alafu faida zake yeye ni zipi na wewe faida zako ni zipi?
Faida zipo, zipo kabisa.
Mm. Faida zake anapata nini kutoka kwako?
Naweza kusema hajapata faida kwa sababu ndo mwanzo naanza, ila najua mbele atapata faida.
Mm. Mm. Alafu nimeona nyimbo zako zinauzwa kwenye zile platform kubwa za kimataifa. Sijui huu mchongo ile hela ambayo inapatikana sijui nani anachukua hivi. Au hela bado haijaanza kupatikana.
Naweza kusema sio tingo eti pesa mingi ama siwezi kusema hivyo, ila najua tu mbele ni pazuri.
Mm. Okay.
Yeah.
Na umepanga nini sasa, kwa sababu career yako sasa hivi inakuwa, inazidi kuwa na brand inazidi kuwa. Kitu gani ambacho umekiandaa sasa hivi ili kuendana na kasi ambayo unaendana nayo wewe kama wewe?
Na mipango mingi sana, mipango mingi sana.
Mm.
Na natumika kwa bidii ili hiyo mipango yangu iweze kufanikiwa.
Mm.
Ndio.
Alafu una back to back. Hiki kitu na kibile kimenishangaza sana. Unatoa nyimbo baada ya miezi miwili mitatu unaacha, unaachia nyingine.
Kabisa.
Umeona kwamba hii haiwezi kukufanya ukafilisika, maana mistari inaweza kaisha, sijui nini kaisha, pesa zikaisha.
Hapana, mistari haiwezi kaisha. Mistari itaishi kivipi? Yaani mistari ni yangu, kichwa ni changu, hakiwezi kaisha. Yaani mimi plani zangu natoa music nyuma ya miezi 2.
Okay.
Yaani miezi 2 ikiisha natoa, miezi 2 ikiisha natoa. Ndio.
Na afu tuangalie sasa wimbo wa maisha sasa hivi, kitu gani ambacho unakipata kutoka kwa watu, wanaweza kuwa ni wasanii, watangazaji, mashabiki, wanaongelea nini kuhusiana na wimbo?
Tunaweza kusema wamefurahia sana nyimbo yangu, wamefurahia sujet ya nyimbo. Yaani waliipenda kabisa, yaani sikuwa nategemea. Ndio.
Na nimeona maeneo tofauti tofauti kama Buyenzi kama sijakosea kwenye wimbo. Hivi ni maeneo gani ambayo umeshutia sana?
Nimeshutia maeneo mengi, piko Buterere, piko hapa Ruvumera. Ni pengi tu nimeshutia, ndio.
Na tumekuzoea sana nyimbo zako nyingi, mara nyingi sana nikiangalia zilizotangulia ni mtu fulani ambaye ulikuwa unaimba kwa kujiamini sana. Ulikuwa unajiamini sana mpaka nikajua huyu dada sasa anakuja hivi kweli au marapa atawezana nao, kwa sababu mbona yeye anajisifu sana. Sasa hivi umekuja na wimbo wa maisha, tutegemee kitu kama hiki cha maisha kitakachofuata au utaendelea tu katika mambo ya kujisifu sana?
Yani kiufupi kama uko msanii unaimba kila kitu cha unaona, si ndio? Hauwezi kubaki kwenye sujet moja, si ndio? Kiufupi sitabaki kwa maisha hapana, nitaimba zingine sujet mingi za mapenzi, za kudensi, za kuchana watu. Yani zote nitaimba kabisa.
Zote utaimba Okay. Na ukiachana management yako, watu gani wengine ambao sasa hivi wanakusupport, vijana, wazee au watoto, watu gani wanakusupport?
Nafurahi sana, napata support mingi kwa watu, wa journaliste, bafana. Yani kwa mimi nafika hapa ni kwa uwezo wao, si useme eti kwa management yangu tu, hapana, na support ya watu inanisaidia sana. Ndio, yani nawashukuru sana kabisa.
Na watu wako wa karibu sana tukisema labda wasanii, tuseme labda ni watangazaji ambao kazi yao kubwa ni wewe kusupport. Maana sababu sasa kuna magrupu, unakutana mtu group admin kuna ni fulani unakuta yeye ndio kabisa, yani ni support namba moja kwako wewe.
Yani napenda kusema yani kila mtu mwenye anajua kuna kitu cha ananisaidia mimi, kila mtu yani mtu yoyote namshukuru. Siwezi kusema kila mtu kwenye jina, yani ni wengi, lakini kila mtu kwa support yake yanipa, vraiment namshukuru sana.
Ni wengi.
Ndio.
Na media tu sasa hivi tutegemee kwamba utatembea kwenye media tofauti tofauti au umeachia tu hivyo hivyo?
Hapana, niko nafanya media tour, nuzi niko nafanya sasa kwa sasa.
Na unaona kama inakusaidia, watu wanapokea vizuri?
Ndio. Msa. Ndio kabisa.
Hakuna changamoto zozote ambazo unazipata? Kwa sababu nyinyi wasichana mna changamoto ambayo mnapokuwa mmeachia nyimbo kama hizi kupata support tofauti tofauti, watu wanakuwa wanahitaji chochote kutoka kwako.
Yaani kiufupi naweza kusema mimi kitu chochote kianipitia najua ni kitu gani nitakifanya, si ndio? Kama ni watu wanani dancing vibaya, watu wananiambia vizuri, najua ni kivipi nitaenda kwa hiyo maneno yao. Na ndio maana chenye mtu yani napenda mtu aniambie vibaya. Kwa sababu gani? Ukiniambia ni comment mbaya zitanifanya nakuwa na bidii ya kuendelea. Ndio.
Alafu mimi kwenye video mimi kuna scene ambayo nimeikubali sana, ile ambayo ulikuwa kama nikitunga sijui kama ulikuwa unauza nini vile. Na ile scene mimi nimeikubali sana kwa sababu nikiangalia namna ulivyo act ile, kwa kweli du, sijui umependa scene gani kwenye video nzima.
Yaani video nzima kweli nimependa sini zote.
Zote.
Yaani sijui yes, na ile video imenichokesha.
Imekuchokesha sana. Gharimu kama siku ngapi hivi mpaka ukamilishe?
Hapana, yani nimefanya vitu vyenye sizoei. Ndio nitasikia. Yaani ukifanya vitu vyenye uzoei lazima uchoke.
Director maana anakuambia unatakiwa ufanye hivi na
Na lazima nifanye, sitakataa. Ndio. Yaani imenichokesha sana. Nimefanya vitu vyenye sizoei, ikabidi nifanye kwa sababu nakuwa ninajua ni kitu gani niko nafanya. Ndio.
Okay. Na mpenzi wako hivi anakusupport?
Mimi sina mpenzi bro.
Hauna mpenzi jua nini?
Simtaki.
Kwa nini?
Kwa sasa nataka kufanya music yangu mimi mwenyewe.
Lakini uko na rafiki wa kiume sio mpenzi, labda unaweza kuwa ni
Nina marafiki, sina rafiki wa kiume.
hauna rafiki wa kiume.
Hapana, nina marafiki tu wa kawaida, ila sina mpenzi yoyote na sitaki mpenzi kwa sasa, nataka kufanya muziki wangu.
Hautaki. Lakini wale ambao wanakutamani, wanakupenda na wanakuambiaga kila siku, wanakusupport kwenye muziki au wanakupenda tu, eh? Anaweza kuwa ni mmoja, kwa sababu kuna mmoja ndio anakuwa anakusumbua kila siku.
Au wenye wananisumbuaga mimi nawa push.
Unaona jamani.
Oh, kiufupi naweza nikasema eti hivi.
Wana
Ndio wanapenda muziki wangu. Naweza kuambia mwe muendelee mnapenda muziki wangu na mimi nawapenda gisi mnapenda muziki wangu. Nawapenda kama marafiki ila siwapendi kama mapenzi wangu.
La message zao, lakini labda tuseme labda wanatoa nani tu wanatongoza vibaya, kwa sababu unaweza ukaja kutongoza vibaya ukakataliwa.
Hapana, mimi kwa sasa nataka kufanya muziki wangu, sitaki mapenzi yoyote. I don't want.
Okay. Na B.Kobra sasa hivi, B.Kobra unamuona baada ya miaka 3 au 5 atakuwa iko wapi?
Mbali sana kabisa.
Mbali. Utakuwa unamiliki lebo, radio, TV au?
Yaani ni vitu vingi tu lakini mtaviona. Siwezi kusema hivi tutakuwa namiliki vitu gani, hapana, sijui. Ila najua kama mbele vitakuwa poa.
Na wewe utafikia mahali kwa sababu umesaidiwa na mimi na msanii sasa hivi nataka na mimi nimsaidie awe chini yangu.
Junior. Ni vitu vingi tu ila siwezi nikasema hapa, ila utaviona.
Okay.
Yeah.
Hivi Cobra huwa na director wake na producer wake wa video, wa audio?
Hapana, sina director wangu, sina producer wangu, hapana. Yaani mimi naandika song, nasema hii song nataka audio itumike huyo, video itumike huyo. Ila sina wewe sema eti ni wangu, hapana.
Okay, na management huwa haisemi kwamba ana wewe unatakiwa ufanye kazi na mtu fulani na mtu fulani.
Yaani tunaikaa pamoja, tunaongea tutafanya kitu gani kwanza. Sisi tunasema tutafanya hii audio huyu aitumike, video huyu aitumike. Ndio.
Alafu B.Kobra amekuwa ni mtu ambaye sijamuona kwenye collabo. Hii inatokana na nini?
Kiufupi nimeanza kwanza kutumika mimi mwenyewe bila kolabo, lakini nyimbo ya kufuata ni kolabo.
Collabo. Na rap au ni anaimba? Ni mwimbaji tu.
Mtaona tu.
Hivi B.Kobra kuna wasanii ambao wanawapenda na kuna wasanii ambao hawapendi.
Naweza kusema napenda wasanii wote wa Burundi, wote nawapenda sana kabisa.
Wote.
Ndio.
Nao wanaoimba rap maana unawadisi sometime, unawapenda kivipi?
Siwadisi kwa sababu nawachukia, kwa sababu nawapenda. Ningekuwa siwapendi siwezi kuwadisi. Hapana, nawapenda sana ndio maana nawaongelea.
Hivi nani simu yako una nyimbo ngapi za Burundi?
Zinajaa mingi sana, mingi.
Au unasikilizaga tu YouTube ikimaliza basi ni.
Hapana, mimi niko mtu wa kwanza, nyimbo ya Mrundi, yani kitoka tu nakuwa niko nayo.
Okay, alafu nyimbo za nje unazo ngapi?
Sio mingi kweli. Napenda za Burundi sana.
Sio nyingi. Na nyimbo gani ambazo huwa unazisikiliza sana iko kwenye playlist namba 1 mpaka namba 3?
Kweli nisifichi, napenda nyimbo za hip hop.
Top 2 wakina B-Face on the Floor.
Ndo zenye zinakuwaga mbele, lakini na zingine nazisikiaga zote tu, ila napenda tu hip hop sana. Ila na zingine nazisikia.
Ukiachana na B-Face on the Floor, marapa wengine wawili ambao unawakubali ni nani na nani?
Mimi sijasema mtu jina la mtu. Napenda wote, wa rappers wote nawapenda.
Marapa zote unawapenda.
Mimi sijasema eti nampenda fulani, hapana.
Hivi tafikiaga B.Kobra unatoka kwenye rap unaanza kuimba muziki wa kawaida?
Mimi naimba vyote kabisa.
Unaimba vyote? Au mnaogopa kumezwa?
Si kusema hivyo, yani kama uko msanii imba kila kitu, si ndio? Hauwezi kubaki ku hip hop. Kwa sababu sio wote wanapenda hip hop, kwenye wanapenda R&B. Kwa sababu na wale wenye wanapenda R&B na wao wakupenda. Yani wote uwafurahishe, si ndio? Hauwezi kubaki ku style moja, hapana. Mimi nafanya style yote, raga, hip hop, R&B, yote napiga.
Na mtu akikutaka kwenye collabo anafanya nini au anapitia wapi?
Anapitia kwenye management.
Management yako haiko open sana maana tunasema una uongozi lakini hauko open sana, hauonekani.
Ndio sionekana, lakini ukipita kwa ma réseaux sociaux unaweza kunipata, afu nakupa contact yao, mnaongea.
Ah, ndivyo yani, kwa hiyo natakiwa nipitie kwako ndio na okay.
Ndio.
Naam, kuna swali ambalo sijakuuliza ambalo nilikuwa natakiwa liende kwa mashabiki.
Swali au kuniuliza?
Ambalo mimi sijauliza yani. Yaani ni wewe unajiuliza na unajibu wewe mwenyewe.
Sawa. Swali ni mingi tu. Mingi sana.
Tuende la kwanza.
Naweza kuambia tu kama nawapenda sana.
Unawapenda.
Nawapenda waendelee kunisapoti kwa sababu bila yao mimi siwezi nikafika penye nataka.
Wakusapoti kivipi? Wakutumie hela wafanye aje?
Support sio pesa. Support ni kusapoti mtu kwa chenye uko nacho, si mpaka pesa, hapana. Unaweza kusapoti mtu kwa roho nzuri yako tu, ndio.
Ma DJ huwa wanashusha muziki wa Burundi au wanaupandisha juu?
Kweli hawaupandishi kisi vinavyotakiwa, hapana.
Wanafanyaje sasa wao?
Yani naweza kusema yani Kiufupi hawapigi sana mziki wa Burundi.
Okay.
Yaani sisi Warundi hatupendi mziki yetu, hatujipendi sisi wenyewe. Ila tukijipenda mziki wetu utaenda mbele, lakini kama hatujipendi tutabaki chini hivi hivi.
Na ni kitu gani wakifanya sasa wao? Wafanye.
Tujipende.
Yaani watakiwa wapende afu ndio watokee kwa wanaopiga nyimbo za Burundi.
Ndio.
Na iwe kwa asilimia ngapi? Iwe 100 100 au?
Hapana, tusifanya mia mia afu muziki ya wengine itaenda wapi? Kama 80% ni sawa. Ndio.
Mbona management bado haijakufanyia mkakati wa kuweka international zaidi? Maana kwa hapa sio kwamba sio kivile sana wanajitahidi, lakini angalau kile ambacho kinapatikana hata nje ya nchi watu wamjue B.Kobra ni nani.
Ndo bado naanza, sijamaliza hata mwaka. Hapana, sijamaliza mwaka, lakini najua kama mbele vitu vitakuwa sawa kabisa.
Lakini kuna wasanii ambao sasa hivi tukiwaangalia hawana mwaka lakini wana mafanikio makubwa sana.
Ndio, sijakataa kila mtu. Mimi kutumika najiangalia mimi mwenyewe, siangaliagi mtu. Si ndio? Najiangalia mimi mwenyewe. Ndio maana nasema, yani sio kusema eti hapajafika, kila kitu ni pole pole. Najua mbele vitakuwa sawa.
Da, afu marappers wa kike nchini Burundi imehaba sana. Ni kama hakuna. Hivi kuna rapa wa kike ambao unamfahamu hapa Burundi? Nani?
Wa gospel.
Ah, tunaona ni kwenye upande wa gospel. Tuangalie kwa sababu muziki ambao tunaufanya sasa hivi.
Unajua chenye kiko, sio kusema eti hawajui hip hop, wanajua ila hawajiamini kwao. Ila wanajua, ndio.
Hawajiamini. Kwa hiyo wewe kitu gani ambacho sasa hivi unakifanya ili upapatikane ma B.Kobra wengine?
Kiufupi wakiendelea kuona mimi naendelea hip hop, itawapa bidii na wao kwani kuendesha hip hop. Kwa nini hawafanyi hip hop kwa bidii? Ni kwa sababu wakubwa zetu wanawake wenye waanza hip hop walitoka, hawakumaliza hata miaka mingapi akafika wanatoka. Akiwa mimi naendelea atasema kwenye acha sisi tuendelea. Ndio.
Wewe unahisi ni kitu gani ambacho kinafanya waogope?
Kwa sababu tunaona wakubwa zetu wanatoka na tena tujiamini.
Okay. Bana, shukrani sana kwa muda wako ambao umeutenga kwa ajili ya platform show. Niki sababu miongoni mwa wasanii ambao nimejaribu kuwatafuta na kuambia kwamba interview, kwa hiyo ulikuwa miongoni mwao ambao umekubali fast.
Najua ni kitu gani kuna natumika ndio maana siwezi nikakataa.
Okay.
Yep.
Kuna kingine, kuna la ziada tumalize?
Na tunamaliza kabisa.
Tumalize. Au watu hata tufanyaka kitu kadogo hata kadogo dogo hivi kwa freestyle sijui nini na nini. Twende bana. Ndio mzuri.
B.Kobra, B Mamba, B Snake, Bad for Rap Machine. Nimezaliwa mtaa, kila kona ni msoto, kupata kukosa ni changamoto, vizuri navyoona ndoto, vibaya ni joto, riziki ipo kulia, mimi nipo kushoto, sipati nachotaka, napata nachostahili, tamaa sijakata, maisha bado safari, hatari na hali siyo shwari, nakubali yanayonikabili.
Nakubali yanayokukabili. Bana, alikuwa ni B.Kobra, mmoja kati ya wasanii wa kike wanaoimba muziki wa rap na wanajaribu kujikongoja, kujikuza. Kama unavyoona ana nyimbo 4 kwenye channel yake ya YouTube. Hakikisha unazisikiliza zote au unazitazama zote na kuweza kuachia comment ambayo inaweza kumsaidia kujikosoa au kuongeza juhudi au kuongeza bidii ili aweze kufanya vizuri katika nyimbo zinazofuata. Bana, alikuwa ni mimi mfano mtangazaji, nyuma ya kamera unaye Juma Cristiano.
Platform Show. Platform Show.